Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Ni makao makuu ya Kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa Mataifa Yote hapa mkoani Simiyu. Kanisa hili lipo hapa mkoani Simiyu. Tumeweza kufika hapa kuweza kwenye kongamano kubwa kabisa la Mlima Karmeli, mlima wa majibu. Hapa kuna watu wengi sana, ni kongamano kubwa ambayo takriban siku 4 kutoka leo Alhamisi mpaka siku ya Jumapili ndipo ambapo kongamano hili litaweza kukamilika. Watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, ambapo baadaye tunaenda kupiga nao story, watatuambia ametoka wapi na nini ambacho kimemsukuma kuweza kufika katika kongamano hili na nini anatarajia au shida gani ambayo imeweza kumpelekea kufika hapa na ni mara yake ngapi. Ataweza kutuambia. Wengi wako hapa kutoka maeneo mbalimbali, wapo waliotoka Dodoma, wapo waliotoka hadi nje ya nchi. Tupo hapa katika Kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa Mataifa Yote, makao makuu hapa Simiyu. Twende tukazungumze nao.
Naitwa Mchungaji Dominika Paulo, natokea Shinyanga, Kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa Mataifa Yote.
Yeah.
Kipekee namshukuru Mungu kwa kupata kibali kuhudhuria kongamano hili la Twenzetu Karmeli. Ni kongamano la kipekee kwa sababu tangu tumeanza haya makongamano ni kongamano ambalo linaenda kutupeleka mahali ambapo tunaenda kufanya uzinduzi wa mlima wa maombi, na natarajia mambo makubwa kupitia kongamano hili kwa sababu tuna mahitaji mbalimbali, na naamini tunapomaliza mahali hapa kila mmoja anatoka na majibu yake.
Naitwa Vonita Emmanuel, nimetokea Shinyanga. Nimekuja hapa kwenye kongamano hili, ninatumai parefu sana kwa sababu kuja kumwomba Mwenyezi Mungu atanisaidia kwenye mambo yangu. Mimi ni mhitimu wa kidato cha sita, nimekuja kuombea kwa ajili ya matokeo yangu na uchaguzi wa juu.
Wow.
Nawakaribisha sana, wasisite kuja, ni sehemu nzuri sana. Natumai tutajifunza vingi na tutapata mengi kwa ajili ya kumtukuza Bwana.
Kwa jina naitwa Burori, nimetokea Dodoma katika kanisa la Ukombozi Mataifa Yote.
Yeah.
Nimekuja huku Simiyu kuhudhuria kongamano. Naamini ninapotoka hapa mambo yangu yote yatakuwa yamefunguka na natarajia kwenda katika mlima. Naamini Mungu atafungua kila kitu.
Mimi kwa majina ninaitwa Pastor Neema, nimetokea mkoa wa Dodoma. Nimekuja kwenye kongamano hili kubwa, kongamano la Karmeli, mlima wa majibu. Hili kongamano nina shauku nalo sana, ninatamani nipate majibu yangu katika kongamano hili. Lakini kikubwa kabisa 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 kabisa, nataka nimuone Mungu katika hili kongamano. Hili ni kongamano la kitaifa, ni kongamano kubwa sana, limekusanya mikoa mingi, mikoa mingi, na watu wanazidi kuingia. Kwa mfano kama mimi nimetokea mkoa wa Dodoma, nimefika kwenye hili kongamano.
Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Elizabeth, nasali mahali hapa Kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa Mataifa Yote. Matarajio yetu na shauku zetu za kuwahi hapa, tunavyoandamana kwenda mlima wa majibu, tunaenda kukutana na majibu ambayo tumeomba miaka mingi, tunaenda kutegemea majibu yetu leo. Yaani kwa maana kwamba tuna shauku ya kupokea majibu yetu kupitia mlima wa majibu. Ndio maana tuna shauku hiyo ya kuwahi mahali hapa, na kama ulivyokwisha kusema ya kwamba tuko hapa, ni kweli tupo na ni wengi na tutazidi kufurika. Watu wapo safarini wanakuja, na wao pia wana kitu wanakitegemea siku ya leo.
Shalom, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Apostle na Daktari SL Kwezi, ni mwanzilishi wa kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa Mataifa Yote linalopatikana mjini Bariadi, Simiyu, Tanzania. Kwanza ni washukuru wote ambao wanatufuatilia kwenye huduma yetu ambayo sasa imetimiza miaka 10. Kwa hiyo hivyo tuna kongamano la maombi na maombi haya yatafanyika katika mlima wetu ambao unaitwa Mlima Karmeli unaopatikana Simiyu huku huku. Kwa hiyo watu wote ambao tumekuwa tukiwaalika, muda umefika sasa. Ni wakati wa kujongea kuanzia saa 4 siku ya leo kuelekea mlimani ili tuanze maombi ambayo yatatoa ufunguo mkubwa katika maisha yetu, katika nchi yetu ya Tanzania na bara letu la Afrika na dunia mzima. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote kutoka mataifa mbalimbali na ambao wako katika nchi yetu kutoka mikoa mbalimbali, mfano kama Dar es Salaam, Dodoma, Mara, Mwanza, Shinyanga na Simiyu yenyewe. Tunaweza tukafika ili tuende kwenye huo mlima, mlima wa majibu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina naitwa Mchungaji Grace Augustine Kwezi wa Kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa Mataifa Yote linalopatikana mkoa wa Simiyu, mtaa wa Majaida. Nipende kabisa kipekee kukaribisha kwenye kongamano kubwa la Twende Zetu Karmeli kwenye mlima wa majibu. Wewe ndugu yangu uliye mbali huko katika mkoa huu, huko nje ya mkoa, nikukaribishe. Ili kongamano sio la kawaida. Waleteni watu wote wenye matatizo sugu, magonjwa yaliyoshindikana, mambo yaliyokuwa magumu katika maisha yako. Tunapoenda kwenye mlima huu wa Karmeli, tunaamini kuna kitu Mungu ataenda kufanya. Karibu sana, karibu sana, usikose.
Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kuwakaribisha sana kwenye kongamano la Twenzetu Karmeli. Watu tumeshafika ndani ya mlima wa Karmeli, mlima wa majibu. Ninapenda kukukaribisha sana ukaungane nasi kuanzia mwanzo wa maombi mpaka mwisho. Uendelee kutufuatilia kuanzia tarehe 26 ya mwezi wa 6 2025 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2025. Tunaamini kuna kitu Mungu anaenda kutujibu, kuna kitu Mungu anaenda kutufanyia.
Naitwa Apostle na Daktari Kwezi, mwanzilishi wa makanisa ya Christ Redemption Church for Nations duniani, na tuko hapa kwa kazi moja. Kazi yenyewe ni kuzindua mlima wa maombi, na unaona tumeweka msalaba kama ishara ya ushindi, na kila mmoja ambaye atakuja katika mlima huu na akaomba, kama mvua itazuiliwa ama kuna njaa ama kuna nzige, kuna vita, kuna magonjwa kutoka dunia yote, watakapokuja hapa na kuomba, nina hakika kama vile ambavyo watumishi wa Mungu walipoenda kwenye milima na kuomba, kama alivyoomba mtumishi wako Eliya kwenye mlima Karmeli, majibu yakatokea. Ninaamini majibu yatatokea, na kila mmoja ambaye ataamini kuanzia sasa, majibu yake yameshakuwa tayari. Kwa hiyo ni wasii ndugu zangu wa Tanzania na ulimwengu wote, na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao na wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya redio, tuko kwenye mlima Karmeli. Siku nyingine ama wakati wowote ambapo tutatangaza maombi katika mlima huu, usikose kufika. Njoo, na ukifika na majibu yako yatatokea na utajibiwa sawasawa na mapenzi ya Mungu kama vile unavyotaka. Amen.